Hii Sheikh, nyamaza sana usiongee, utaambua bubu hawezi ongea. Ongea sana, utaambua chiriku wapenda kuongea. Kuwa shujaa wajiweka mbele kwa mambo, utaambua kiherehere. Keti nyuma ujiweke, utaki kuingilia mambo, utaambua muoga. Yani lolote utakalofanya wewe utaambiwa tu. Ikiwa aliyeumba watu hajasalimika na maneno ya watu, je, wewe ambao kwamba ni sawasawa na watu watarajia vipi usalimike na maneno ya watu? Aliyeumba watu hajasalimika na maneno ya watu, wewe sawasawa na watu watarajia vipi usalimike na maneno ya watu? Wallahi law sahaba an-nasu Jibrila lam yaslami al-mar'u min qala wa min qila laqad qila fi llahi aqwalan musannafatan zuran alayhi wa buhtanan wa tadlila laqad qila anna lahu ibnan wa sahibatan tutla idha ruttila alquranu tartila fahadha qawluhum fi llahi khaliqihim fakayfa law qila fina ba'du ma qila. Subiana na Jibril, subiana na Sheikh Nuruddin Kishki. Jibril subiana naye, bado sitasimangwa na maneno. Ikiwa Allah ameambiwa na akaambiwa yadullahi maghlula, Allah bakhili, mkono wake ameufunga. Inna Allaha faqiru wa nahnu aghniya, Allah fakiri, sisi ndo matajiri. Ameambiwa kwamba yuko na mtoto, yuko na mke. Hii aya yote tusoma katika Qur'an amezushiwa nani? Allah. Ikiwa Allah hajasalimika, tutarajia sisi tusalimike?